Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ipo katika operesheni maalum katika mkoa wa Mara, hususan kwenye kanda maalum ya Tarime Rorya. Katika operesheni hii maalum tumeshirikiana na Jeshi la Polisi, JKT, Askari mgambo, lakini pia na vyombo vyote vya dola vilivyoko katika eneo hili. Operesheni hii tumeifanya katika bonde la mto Mara, na katika bonde hili tumeteketeza hekari 807 za bangi zilizokuwa zimelimwa katika maeneo haya. Tumekamata gunia 507 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa. Tumekamata gunia 50 za mbegu ya bangi. Tumekamata pia viwanda viwili vidogo vilivyokuwa vinachakata bangi hiyo kwa ajili tayari ya kusafirishwa, lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao wote tunawahusisha na zoezi hili la kilimo cha bangi katika maeneo haya ya bonde la mto Mara. Katika operesheni hii tumegundua kwamba eneo hili wamelifanya kama ni eneo maalum la ulimaji wa bangi na wamefanya kama ni eneo rasmi ambalo bangi ni kama halali. Sasa kitendo kinachofanywa na wananchi walioko katika eneo hili la bonde la mto Mara ni kinyume kabisa na sheria. Hata viongozi wa serikali, hata wananchi ambao sio wakazi wa eneo hili hawaruhusiwi kabisa kufika katika bonde hili, na wameweka daraja ambalo mtu yeyote lazima apite kwenye hilo daraja. Na kama ukibaini kwamba wewe unayekuja kwenye eneo hili la bonde sio muhusika au sio mkazi wa maeneo haya, hauruhusiwi kabisa kuingia huko. Kwa hiyo wameweka vijana kabisa standby pale kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayekatiza kufika katika eneo hili la bonde. Lakini mbaya zaidi, viongozi wa vijiji na mitaa wao ndio wanakodisha eneo hili la bonde kwa wale watu ambao wanalima bangi katika maeneo haya. Eneo la serikali, lakini wanalikodisha kwa watu ili walime bangi katika maeneo haya. Kutokana na mto Mara kuwa ni muhimu sana katika ikolojia ya mbuga ya Serengeti, tunaomba wizara husika tushirikiane kuhakikisha kwamba tunakomesha kilimo cha bangi katika bonde hili. Pamoja na operation tulioifanya kwa siku zote, lakini bado bangi ni nyingi na mashamba ni mengi yamelimwa katika mwambao wote wa mto Mara, na wananchi wanachepusha maji ya mto Mara wanatumia katika kumwagilia bangi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria kutokana na kwamba maji hayo bado yanahitajika kwenda kuhudumia wananchi, lakini pia yanahitajika kuhudumia mbuga ya Serengeti ambayo ndiyo uchumi wa nchi, inatuletea fedha za kigeni na watalii wengi wanaenda kule. Kwa hiyo tukiacha hichi kilimo cha bangi kiendelee hivi na wananchi waendelee kutumia haya maji vibaya kwa kuyachepusha na kuyaingiza katika kumwagilia bangi, mwisho wa siku itaharibu ikolojia katika mbuga ya Serengeti, lakini mwisho wa siku wataharibu ikolojia ya mto huu. Hivyo tutoe wito tuendelee kushirikiana na wizara husika kuhakikisha kwamba eneo hili la bonde la mto Mara linasitishwa na linasimamiwa vyema ili kukomesha kabisa kilimo cha bangi katika maeneo haya. Lakini pia viongozi wa serikali za mitaa za maeneo haya ambao wote wametoroka wahakikishe kwamba watakaporudi katika maeneo haya kilimo cha bangi kinakomeshwa katika eneo hili. Lakini pia mikakati tutakayoipanga na mkuu wa mkoa itaonyesha ni namna gani sasa hili bonde linalindwa, na mamlaka husika tutashirikiana nazo kuhakikisha kwamba bonde hili linalindwa na hichi kilimo cha bangi kinasitishwa na kinaisha kabisa. Sisi kama mamlaka tutahakikisha kwamba tunafanya operesheni endelevu katika maeneo haya kuhakikisha kabisa kilimo cha bangi kinaisha katika eneo hili. Hili bonde la mto Mara lina rutuba nyingi na linakubali mazao ya aina zote. Hivyo tumekubaliana na mkuu wa mkoa wa Mara kwamba tutaona mikakati ya kuhakikisha kwamba hili bonde linafanywaje ili kuhakikisha kwamba hiki kilimo cha bangi kinaisha na kwamba itafutwe shughuli nyingine ambayo itahakikisha inalinda hili bonde ili tusiendelee kulima bangi katika maeneo haya.